Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama tulivyozungumziwa hapa kuwa tutazungumzia tafsiri ya hii khutba, na khutba yajieleza yenyewe, ile ikiwa wewe huelewi lengo la khutba, waambiwa siku zote alfaqihu ibnu waqti, yataka uelewe uko kwenye muda gani, uko kwenye siku gani, uelezee jambo gani. We watu wang'ang'ana na Lailatul Qadri, we uko katika kuelezea mambo mengine ambayo la alaqata bi layalil qadri, itakuwa haipendezi, itakuwa haifurahishi, itakuwa hairidhishi. Nikiondoka nayo itapoteza. Ndugu zangu, alhamdulillah, kila mmoja hivi sasa hamu yake ni Lailatul Qadr. Ni nadra umpate Muislamu ana imani itakiwavo hana hamu na Lailatul Qadr. Ni jambo zuri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametwambia, man hurimaha faqad hurima khairaha, anayekoseshwa Lailatul Qadri amekoseshwa khairi ya Ramadhani. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atujalie katika minal mahrumin, Mwenyezi Mungu atujalie katika minal muwafaqin. Lakini utakuta mashallah, Mungu awabariki, kila khatibu ahimiza Lailatul Qadr, kila shekhe Lailatul Qadr ni muhimu, Lailatul Qadr ni dharura, Lailatul Qadr tufanye bidii tusikose Lailatul Qadr, tufanye bidii tuipate Lailatul Qadr. Ila je, twajua kuna mambo tukiwa nayo ni sababu ya sisi kuikosa hiyo Lailatul Qadr? Twajua hilo sisi? Kuna mambo ukiwa nayo wewe ni moja katika sababu za wewe kuweza kuikosa Lailatul Qadr. Wewe muhimiza mtu fanya bidii ipate Lailatul Qadr, na yeye akalia mali ya mayatima, amedhulumu, yani yuala mali ya mayatima dhulman. Wewe wamwambia mtu fanya bidii upate Lailatul Qadr, na yeye amnyanyasa mke wake, hampi haki itakiwavyo. Sawa iwe ni haki ya tendo la ndoa, sawa ni haki ya chakula, sawa ni haki ya muamala, kuamiliana naye vizuri yule mke. Wewe wamuhimiza mtu afanye Lailatul Qadri, yeye hawatazami watoto watakiwavyo, hawalishi watoto. Pangine alikosana na mama akampa talaka. Jamani, ni talaka kwa mke, talaka si kwa watoto. Ukimwacha mke usiache na watoto. Wewe tafuta sana Lailatul Qadri, maadamu na watoto wako huwalishi, bado hujastahiki kutafuta Lailatul Qadri. Kadhalika wewe waitafuta Lailatul Qadri na una madhlama, umempokonya huyu hichi, umemnyang'anya huyu hichi, umemnyanyasa huyu hichi, umemtukana huyu, umemvundia heshima huyu. Nenda kamwombe msamaha mwanzo, ndio upate miwani ya kuweza kuionea Lailatul Qadri, wa ila utapewa miwani giza, miwani ya welding, uangalie mwangaza wa kawaida, haiwezekani. Wewe waitafuta Lailatul Qadri, na kubwa zaidi, una wazazi huwaheshimu, una wazazi huwatazami, una wazazi huwajali. Tena wazazi pengine wagonjwa, wahitajia kuangaliwa na wewe, wahitajia kulishwa na wewe, wahitajia kuvishwa na wewe. Wewe unataka Lailatul Qadri au unataka Lailatu nini? Kama Lailatul Qadri sio hiyo. Wewe waitaka Lailatul Qadri na umesahau waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. Sisi na haja, hakikisha mwanzo nyumbani Watoto wako waswali, watoto wako wafunga kisawasawa, mke wako yuwaswali, mke wako yuwafunga kisawasawa, nyumbani watu hawasengenyi. Wewe umetoka kwenye Lailatul Qadri, watu huko nyumbani wamekaa, mnahitaji maskani, kijiwe, sio? Au kwa waiti kijiwe ule, ha? Umeweka baraza, sio msikiti baraza. Umeweka baraza, mnasengenya nyumbani kwako. Na wewe wajua nyumbani kwako kuna baraza la kusengenya, ati wewe uko msikitini watafuta Lailatul Qadri. Sio hivyo itafuta Lailatul Qadri. Kama wewe polisi wenda tafuta watu wavuta bangi na nyumbani kwako wauza bangi, sasa usishike hawa nyumbani. Kweli tunahimizwa, lakini je, tunatanabahishwa kwamba kuna mambo kabla wewe kwenda kuipigania Lailatul Qadri, hakikisha kwamba mimi nimetoka niko msafi. Wewe waitafuta Lailatul Qadri, mke wako kwa madukani wako anatembea uchi. Nikisema uchi sifahamike ni ule uchi kwamba hakuvaa nguo, kajipamba. Mwanamke yoyote alotoka amejipamba, huyo yuko uchi. Mwanamke yoyote ametoka yeye hakujistiri takiwavyo, buibui limembana, unajua huyu kifua saizi fulani cha kunyonyesha majambazi au hajinyonyeshi kabisa, unajua huyu kiuno saizi gani, huyo uko uchi. Manake sharti ya nguo ya mwanamke iwe ni alla yashif wala yasif wala yankashif, haionyeshi huyu kavaa nguo fulani. Maana wengine wana mabuibui ya rangi, akitokea utasema huyu fulani yule ndio buibui lake jekundu. Ah, lifai hata likiwa kama tunubari. Ndio mnaita tunubari nyinyi? Lile la kufunikia mvua lile mnahitaji tunubari, hata likiwa tunubari, lakini likiwa ni rangi maalumu mpaka inakuwa akionekana rangi ile anajulikana huyu ni fulani, alifai. Buibui nataka wewe mpaka mke wako ukionana naye useme sijui nani, sijui chombo gani kile, chombo cha kisasa, kumbe mkeo ndio buibui. Hadithi inatuambia ilipoteremka aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume awaambie wake zake na yudnina alaihinna min jalabibihinna, asema kanat an-nisaa fil madina kalghirbani sud, wanawake Madina walikuwa kama makurabu, akisimama hujui huyu wenda au yuaja, manake vile alivyojifunika huwezi kumuelewa. Lakini leo utaona wanawake wamevaa haswa, wanavaa mabuibui haswa ya kuonesha vifua vao kwa saizi gani, wanavaa mabuibui haswa wa kuonesha sehemu ya kuweka plate number ni ipi. Akhi, sasa wewe watafuta Lailatul Qadri, mke wako anatembea hali namna hiyo, wewe watafuta Lailatul Qadri, si afadhali ukalale? Ya akhi, wewe iona ile Lailatul Qadri yani kitu, yani ni kadi ya kura. Kadi ya kura ukienda na sifa yote, nenda umelewa, nenda umevuta bangi, utapewa. Madamu wewe ni Mtanzania utapewa. Ya, hii ni Lailatul Qadri khairun min, Mungu ameiweka kwa mara moja katika mwaka, siku moja, na hakuiweka siku maalum akakwambia wewe itefute. Manake jiandae, jirekebishe, uende ukaitafute. Hadithi iliyo kwenye Sahihi Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia masahaba, mimi nilikuwa nimetoka nyumbani naja msikitini niwaambie leo bomba, yani leo iko. Nitafanywa radi kwa kilima hichi cha bomba. Mtume anasema bomba. Leo ipo Lailatul Qadr, lakini nilipotoka nikakutana na watu wanagombana, Mungu akaiondoa, sema hakuna tena leo. Watu wamegombana, sisi tusogombana tukakoseshwa. Hao walogombana hali yao vipi? Yaani sisi tumekoseshwa Lailatul Qadri kwa ujinga wao kugombana. Je, we mjinga wewe unayegombana wewe waitarajia kuipata? Wewe unawakosesha wenzako. Ha, leo tuulizeni hapa Unguja, ni wangapi wamegombana? Familia ngapi zimegombana? Sasa angalia Mtume swalla salam kama anawaambia maswahaba, jamanini, Lailatul Qadri imejaliwa ikarudishwa ikaondoshwa leo kwa ajili ya watu kugombana. Kwa hiyo fanyeni bidii msigombane, ikija isirudishwe tena. Akawaambia faltamisuha, itafuteni 25, 27 na 29. Wanavyona katika hii hadithi wakasema hiyo siku ilikuwa ni 23. Kwa nini siwe ni 24? Kama ilikuwa ni 24 angaambia 25 na 26 na 27 na 28. Lakini kwa kuwa hakuzitaja zile layali shafi, yani 22, 24, 26, 28, hazimo hizi. Mtume akamwambia faltamisuha, tafuteni 25. Baada ya 25 ni ngapi? Hakutaja 6. Na 27, baada ya 27 ni ngapi? Hakuitaja. Na 29. Hii yaitwa layali al-ashfa'i, masiku yale layali al-autari. Mwenyezi Mungu asema washafi'i walwatri, na hapa kwa yale masiku ambayo kwamba ni shafi'i. Shafi'i ni 2, 4, 6, 8, 10. Witri ni 1, 3, 5, 7, 9, 11, namna hiyo. Maana majina yao kizungu hayatuhusu sisi, Kiswahili hatuna. Tunasema hesabu ya moja au hesabu ya mbili, yaani kitu kinachogawanyika na hesabu zinazogawanyika na hesabu ambazo hazigawanyiki. Ndio Kiswahili. Umemaliza mchezo. Wazungu sijui wanasema code number, sijui na top number, sijui majina sampuli sampuli, utayajua wewe. Sasa ikiwa umeona hili ni moja, Mtume kalielezea kwamba utesi, ugomvi, hadithi iko kwenye Sahihi Bukhari, imefanya Lailatul Qadri ikanyanyuliwa, ikawa leo, yani kwa lugha ya kisasa ikawa pending. Sasa ingine utaambiwa bwana, ilikuwa leo kutakuwa na jambo fulani, lakini tumeahirisha. Kwa nini? Kwa sababu zisizoepukana. Lakini Lailatul Qadri iliahirishwa kwa sababu za kijinga wetu sisi, ugomvi. Sasa hawa ni watu tena, Mtume swalla sallam fatalaha fulani wa fulani, hata majina hakuwataja, wakagombana. Hawe ukiwa umegombana na mzazi wako kweli iko tamaa? Hawa ni watu tu wa kawaida waligombana. Hii hadithi ilikuja masala ya kugombana, lakini ni kama Mtume atakutuonesha kwamba lazima anayetaka Lailatul Qadri au Lailatul Qadri kuja au Lailatul Qadri kudhihiri, yatakiwa watu ambao kwamba wamejiweka katika mazingira ya kuweza kukubalika wao waweze kupambana na Lailatul Qadri. Sio wewe uko msikitini huku walia, imamu kila akisoma sura za kulia na wewe walia kwa nguvu, lakini kumbe kazi ya bure. Mkeo anakuharibia huko. Sasa wewe kweli umekwenda kulipa TANESCO, lakini mke amezima main switch, taa zitawaka? Mmelipa. Mbona haziwaki? Angalia tatizo liko wapi. Kweli umelipa, lakini mke amezima main switch, kwa hiyo umeme hauwezi kurudi kwako. Subhanallah, na tuko wengi namna hiyo. Ndio kwenye hotuba yangu nilisema hakikisha mfuko wako hauna tundu. Wallahi watu wengi tunafanya ibada lakini mifuko yetu ina tundu. Unapewa hela, unapata hela, lakini ukitia huku Tanzania kuna jambo waitwa ile chuma ulete, si ndio? Mtu anafanya kazi akimaliza kwambia, "Ustadh, mimi nafanya kazi lakini pesa sizioni." Sasa angalia watu inawasumbua hii chuma ulete, lakini hii ni katika pesa. Je, inatusumbua sisi chuma ulete katika ibada? Tumelisha kuanzia Ramadhani, nani amehisi kwamba ametakabaliwa kule kulisha kwake? Sijakuwa wewe chuma ulete. Lakini tunapofanya ibada hatutafuti reaction ya ile ibada. Sisi katika hela tunafuatilia vizuri. Kuna mpaka maodita wa hela, si ndio? Unaye auditor wa ibada? Sheikh, mimi naswali sana lakini bana naswali tu, lakini mpaka sasa hii swala sijawahi kuona test. Ni kweli hii swala haina ladha? Ni kweli Mungu ataweka ladha kwenye skirimu mpaka kwenye vitu vya kijingajinga ubuyu, lakini Mungu ajalie swala haina test. Ni kweli hivi?
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Dhaqa ta'amul iman, yani imani ina tamu, ina taste, ina ladha. Lakini si yoyote anayeweza kuona hii ladha mwanzo, mpaka ajue hii ina ladha, baadaye kisha aitafute ile ladha. Wakati mimi nikikwambia bwana, hebu onja hii iko vipi? Haina ladha yoyote. Utakawe uangalia ladha yake gani? Umeshaambiwa haina ladha. Kitu kisha kikijua hakina test, hakina ladha, huwa huna haja tena kutafuta ladha. Kama mtu akinwa maji hatafuti ladha, yeye atafuta ondoe kiu tu, bora ile yawe ni maji. Yeye ladha ya maji ni ipi? Ni kuwa yawe ni maji basi. Lakini unaweza kuniambia ladha ya maji ya Dar es Salaam yako vipi na ya muhimu haya yawe maji. Sikujua kama uko hapa. Siku nyingine akija mshikeni yule, msimwache. Yule ndio shekhe letu sisi. Haya yote tuyasemao sema tumeyatoa kwao. Karibuni. Kwa hiyo twatakiwa jamanini, ibada tuzifanyazo tutafute natija. Kama tuna biashara tuifanyayo tunatafuta nini? Natija. Hakuna anayekubali kufanya biashara asiangalie mabadiliko. Hivi utanambia alofanya biashara Ramadhani iliyopita lazima atakuwa akikompea, yani akilinganisha biashara mwaka jana na mwaka huu, ipi nzuri? Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Au hakuna biafanya biashara? Mimi sifanyi biashara, lakini najua utasikia mtu, manake nyinyi wenyewe huja mkatupa sisi wenyewe hizo link, usema ustadhi yajua wapi? Au wewe mwenyewe usema ustadhi, mwaka jana kama sasa nishafunga milioni 10, sijui milioni 30, sijui milioni ngapi, mara hii bwana hata mbili bado. Nyinyi wenyewe huja mkatuambia. Haya, mwaka jana ulifunga thawabu kiasi gani? Hajui kamwe. Mwaka huu umefunga thawabu kiasi gani? Mwaka jana ulisoma Qur'ani kiasi gani? Mwaka huu umesoma Qur'ani kiasi gani? Mwaka jana uliathirika na Qur'ani kiasi gani? Mwaka huu imekuathiri Qur'ani kiasi gani? Au wewe mwaka jana na mwaka huu ni sawa sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man kana yaumuhu sharrun min amsihi. Mwanzo akasema manistawa yaumahu, yule ambaye kwamba siku zake mbili zitakuwa ziko sawa sawa, zimelingana. Yani jana umefanya biashara ukapata laki, na leo umefanya biashara ukapata laki, zimekuwa sawa sawa jana na leo, fahuwa maghbunun, huyo amepata hasara. Sababu yatakiwa leo angalau uongeze, kwa sababu uotazame jana nilifeli wapi na leo nisifeli tena. Wa man kana yaumuhu, na yule ambaye kwamba leo yake sharru min amsihi, afadhali jana. Huyu jana mashallah alikuwa msikitini, huyu jana mashallah alikilia, huyu jana mashallah akienda mirama na Qur'an, leo anafanya mambo pumbavu kama haya. Yani afadhali jana alikuwa mtu wa Mungu kuliko leo. Fahuwa mal'un, Mtume anasema wana la, kwa sababu kawaida kibiashara mtu akionja utamu wa biashara anakwenda mbele. Kwa nini wewe kwenye ibada umeonja utamu wa ibada usiende mbele, ubaki hapo hapo au urudi nyuma zaidi? Wewe una laana wewe. Haya maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi ambao kwamba haya masiku twayaita ni masiku ya ndio ya Laila, si sisi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hatujayapigania tujiangalie, twafaa? Leo angalia hawa watu wenye kwenda kupigana makonde hao, mereka, sijui mnahitaji boxing, sijui ndo mereka. Maana wengine hata mtu sangine anasema anamuona mtu ana akili, mtu amevaa chupi anapigania ukanda. Wewe umevaa chupi, haya ingilika akilini, kisha wewe muona wewe ana akili, kisha wewe utiwe mahala na mtu humjui atoka wapi, mnapigana mangumi tu. Lakini nitakalo kwenye huno mfano ni huno, hawa wenye kupigania si wana masharti? Yaani wewe leo ukajitolea, mimi nataka kupigana, utakubaliwa? Mwanzo mpaka ukapimwe, una kilo ngapi, una uzoefu kiasi gani, si ndio? Waweza kupokea ngumi ya saizi gani? Na wewe ndio kupiga ni mtihani, nikipigwa nikifa basi. Lakini mpaka wakupime.
Ni kweli si kweli? Sasa wewe taka Lailatul Qadr lazima upimwe, uko sawa, wastahiki wewe, moyo wako umeusafisha, moyo wako hauna chuki, moyo wako hauna kinyongo, moyo wako hauna hasadi. Lazima uangalie wewe, hata kama mambo ya kipumbavu ya kidunia hupati tu hivi hivi, jamani, mimi niko sawa hapa, mpaka tukupime akili, usije ukauma watu mashikio. Je, wataka jambo la Mungu, jambo ambalo kwamba kila mwaka ndio jambo peke yake. Tena hapa niwape maelezo kidogo. Wakati tunapozungumza Lailatul Qadri, sisi tunaizungumza tukasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ehe, hii Lailatul Qadri na nini? Tunasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Mtu yote ukimuuliza nini maana alfi shahr, atakwambia nini? Miezi, miezi. Jamani, hatujui tafsiri ya alfu, 1000. Lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Tanzania kuna noti na namba 1 na 03 inaitwaje? 1000. Ni 1000 si 1000? Na sisi Kenya tuna noti ina 1 na 03. Ni ipi? Zote hizi zinaitwaje? Ziko sawa kithamani? Sasa wewe kwa nini wataka alfu ya Mtume ndo alfu yako? Maana yake sasa mimi nikufasiria hadithi. Sahaba alikuja akatoa alfu wakati wa Mtume. Hata mimi naweza kutoa zaidi ya 10,000. Ni kweli si kweli? Muhammad Darus, alfu kwa itakushinda? Ha? Si kitu. Lakini alfu ya ile au alfu hii? Sijui umenifahamu hapa? Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila hisabu ukisikia mwenye kwenda sokoni akainua sauti akawa atasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun alladhi la yamutu biyadil khair innahu ala kulli shay'in qadir, huandikiwa thawabu alf alf hasana, 100,000. Lakini si 100,000 hii ya Tanzania wala ya Uganda wala ya Indonesia. Indonesia pia wana 1,000. Lakini ile 1,000 ile hapa hainunui hata tembe ya ubuyu. Basi hii alfu bana, sio alfu hii. Ilikuwaje alfu ya Mtume tukataka kuifasiri kama alfu? Alfu ya Mtume ni kiasi kikubwa sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ushahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ruba dirhamin sabaqat alfa dirhamin, henda shilingi moja. Hii shilingi moja ya kwetu inatumika hapa Tanzania? Haitumiki. Lakini shilingi ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kubwa sana, ni nyingi sana, na ndio ukaona kile kiwango cha dhahabu utapata ni 24 auqia, 24. Yaani wewe gramu ya sasa 80 gramu za dhahabu 85. 85 unajua ni pesa ngapi hizo? Kenya tu sijui karibia milioni na si mchezo. Lakini sasa wewe hapo unasema 24, 24 hiyo sasa khairun min alfi shahrin, usipigie alfu yako, kwa sababu ile alfu wakati wa Mtume lakini Mtume amesema shahri, ndiyo shahri ni ile ile miezi, lakini alfu sio ile yetu. Sijui umenifahamu hapa. Pale Mtume swalla sallam anaposema atapata alfu hasana, mema alfu, wakati wa Mtume hakuna hesabu kubwa kama alfu. Mtume hukuwahi kumsikia akitaja laki. Ushapata kusikia hadithi ya Mtume, Sheikh akaja kufasiria 100,000, 1,000,000, bilioni 2, trilioni. Hisabu kubwa inayotajwa ni ngapi? Alfu.
Hiyo ndio hesabu kuu. Yaani wakati wa Mtume mtu akitaja alfu ni kama wewe sasa hapa Tanzania mtu ataja hesabu gani ndo kataja mahesabu ya kisasa? Yaani mtu akwambie yule tajiri bwana ana shilingi 1000. Utamuhesabu vipi wewe? Nishati akutajie ana matrilioni sijui majirilioni manirilioni. Ndio wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea, Mwenyezi Mungu aeleza kwa mujibu wa wakati wa Mtume, khairun min alfi shahr. Lakini hii khairun min alfi shahr yapatikana vipi? Kwa maandalizi. Maandalizi gani? Ya roho kuwa safi, roho yako kuwa safi, kusimamia majukumu yatakiwavyo. Simama na majukumu, hakikisha nyumbani kwako kuko sawa, hakikisha watoto wako wanatoka sawa, hakikisha mke wako anatembea sawa sawa, hakikisha nyumbani kunaliwa halali, hakikisha macho yako yanatazama halali, hakikisha masikio yako yanasikiliza halali, hakikisha mwili wako hauingii ila halali, hakikisha mkono wako haupokei wala hautoi ila halali, hakikisha moyo wako hauna chuki, hauna kinyongo, hauna hasadi. Kuwa utakapokuwa Lailatul Qadri itakujia. Kuwa dukani kwako, si watafuta halali wewe? Ama kama uko dukani umefungua duka la kuuza sidiria, kutaka kujua huyu ana kifua saizi gani, huyu saizi gani, hayo sisi hatukujui, Mungu ndo anajua ni yako. Lakini kuwa dukani kwako wewe, lengo lako madamu ni halali, wallahi wewe umeipata Lailatul Qadr. Na wewe uko dukani wafanya biashara. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Atajiru al-amin as-saduq ma'a shuhada'i yawm al-qiyamah. Mtu anafanya biashara lakini mwaminifu, haongopei, mwaminifu hakhini, mwaminifu hadanganyi, as-saduqu, mkweli. Akisema hili ni kweli ni kweli, akisema hili si China si China kweli. Lakini wewe mtu anakuambia bwana, tena usione hivyo, hiyo si China. Ukiangalia mbona imeandikwa China? Wametengeneza tu China, lakini yenyewe haitoki China. Sasa wewe kitu China itakuwa yeye si cha Kichina. Wajua sisi binadamu tumezoea, mathalan mimi nikizaliwa China ndio nimekuwa Mchina? Ha? Madamu mimi familia yangu si ya Kichina, akizaliwa China nimezaliwa tu. Lakini bidhaa ati hii ni ya Jerumani, lakini tu imetengezwa China, ndo China. Kwani China wamejulikana kwa kufanya nini? Kwa kutengeneza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu mfanye biashara kule kule anapofanya biashara atakuja fufuliwa na mashahidi akiwa na ukweli. Sasa na wewe kule kule dukani, kule kule barabarani unauza mbatata urojo, kuwa mwaminifu, kuwa mkweli, funga macho wakati sio amepita mwanamke akikonyeza na wewe mkonyeza, wewe konyeza, wewe kufunga yote mawili. Lailatul Qadri utaipata hapo hapo. Wa ila ikiwa una kinyongo, umegombana, una hasadi, huthamini wazazi, huwajali wazazi, huwatambui wazazi, wawachana njaa wazazi, humthamini mkeo, humtambui mkeo, humlishi mkeo, humveshi mkeo, hamusikilizani na mkeo, unamnyanyasa watoto na wanyanyasa watoto na wadhulumu, jirani wewe unawaudhi jirani. Hakikisha jirani yako simuudhi. Lailatul Qadri, mimi nataka Lailatul Qadri. Wewe jirani, umuone jirani, piga kikumbo nini, wakimbilia msikitini, taka Lailatul Qadri. Hehe, neno taka AC. Nenda msikitini ukapata kiyoyozi basi. Ndugu zangu, kuipata Lailatul Qadri si mchezo bana. Nakumbuka siku moja kisa cha kuchekesha, lakini kina maana ndani. Kuna bwana mmoja shekhe alikuja kwa mtu mmoja akamwambia, bwana, tuna shida pale msikitini, tunataka kadhaa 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 kadhaa. Ule bwana akamwambia sawa. Ule bwana akashughulika na shughuli zake. Mtoto wake akamwambia, ba, shekhe umemsimamisha pale bwana, na wewe mwambia sawa.
Akamwambia basi nikimfanyia hapo hapo itakuwa peponi. Mtume alisimama mpaka akafura miguu, yeye ngafure kidole tu. Mtume amesimama mpaka, hatukusoma hadithi hiyo. Mtume kaomba mpaka miguu ikafanya nini? Imevimba. Mwache ngaye avimbe kidole. Sasa akiwa anataka kitu hapo kwa hapo anapewa, itakuwa peponi. Hiyo sifa ya peponi, na hapa kwangu hakuna sifa hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ndiyo tuitafuteni Lailatul Qadr, ndiyo tuiheshimuni Lailatul Qadr, ndiyo tuwe na hamu na Lailatul Qadr, lakini kwa njia gani? Kwa njia ya sawa. Jiweke sawa wewe, utaipata Lailatul popote popote. Lakini wallahi, nenda Maka. Ikiwa wewe umeenda una pesa za watu umewadhulumu, kazi ya bure. Kuna watu wanakwenda Maka wakisema labbaik Allahumma, kuna malaika wajibu la labbaika wala sa'daik. Ya akhi, jitahirishe, jitahirishe, jisafishe, jitengeze, jitakase, asa Mwenyezi Mungu akutakabalie. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuelezea hikaya tena Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim aliyosemaje? Wala tukhzuni yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala illa man ata Allah. Hakusema kwa amali nyingi, hakusema kwa ibada nyingi, hakusema kwa sadaka nyingi, hakusema kwa khairi nyingi, amesema biqalbin, moyo wako hauna jukumu ambalo haukutekeleza. Ndo qalbun salim. Qalbun salim ni moyo ambao hauna jukumu ambalo haukulitekeleza. Mwenyezi Mungu atakusamehe makosa baina yako wewe na yeye, lakini ni tabu kukusamehe baina ya makosa wewe na mwenzako. Hii ni ibada ni ngumu sana. Na hii ibada hii watu waona ibada ni aswali, afunge, asome Qur'ani, ende Maka, atoe zaka, ashamaliza. La, angalia Mtume swalla sallam alipoulizwa dini ni kitu gani, hakusema dini ni kuswali, asema ad-dinu al-muamala. Dini ni kujua kuamiliana na wenzako, dini ni kuamiliana na watu, dini ni kujua kuamiliana na wazazi na marafiki na wake na watoto na wakubwa zako na wadogo zako. Ad-dinul almuamala, dini ni kujua kuamiliana. Asojua kuamiliana hajaijua dini. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza huyu Mtume swalla sallam, kisha yeye Mtume akasema innama bu'ithu, mimi nimetumilizwa kufanya nini? Kuwafundisha watu waswali, kuwafundisha watu namna ya kufunga, liutammima makarima. Manake kitu ambacho kwamba chatakiwa hakijakamilika, si kwa kuswali, watu wanaswali sana, si kufunga, watu wanafunga sana, si kwenda Maka, watu wanakwenda sana Maka, si kutoa zaka, watu wanatoa sana, lakini tabia, kuwa na tabia itakiwao. Si kila mtu waweza kumwona mtu aswali ana sijida kubwa. Siku hizi hakuna tena wenye sijida, mashallah, misikiti na mazulia mazuri. Zamani majamvi yale magumu magumu, lazima upate sijida. Siku hizi mazulia ukiweka wewe una raha sawa, hutaki kuondoa. Na kiyoyozi hicho kwa mwana mtu kama amesinzia kwenye sijida, sikuwa naipenda ile sijida, lakini raha ile zulia anashinda mto wake. Ibada baina yako wewe na Mungu ni nyepesi, lakini ibada ya kumwabudu Mungu kupitia wenzako, hiyo ndo ngumu, hiyo ndio ngumu. Innama bu'ithtu liutammima makarima, tabia. Na huwezi kusifika kwa tabia ikiwa wewe ukaa ndani tu, huwezi kusema ah, mashallah ule mtu ule makini, ulimjuaje? Ah, mimi simjui, lakini mimi hata simuoni, uko ndani tu. Tabia mpaka upambane na wenzako ndo tuweze kujua. Vipi wewe mtu anapokukosea? Vipi wewe mtu anapokutukana? Vipi wewe mtu anapokusema? Vipi mtu hapo ndo tutaweza kuijua tabia yako. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Na man zadaka fi khuluqin faqad zadaka fi din, anayekushinda katika tabia akakushinda katika dini.
Usijiangalie wewe waswali kiasi gani, usijiangalie wewe wafunga kiasi gani, lakini jiangalie wewe una tabia gani. Na dalili, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaja akaelezewa safari moja, akamwambia Rasulullah, fulani. Unajua maana fulani eh? Maana si pia Kiswahili ni fulani, au kwa msemi fulani ndio fulani, yani mtu tasumu nahar, yani kuna mwanamke anafunga sana mchana, sunna sunna hizi, watakumu leila, na usiku anafanya ibada sana, lakinaha tudhi jaraha, lakini yeye anamuudhi sana jirani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema Mungu atamsamehe kwa kusema, asema innahu finnar. Ha, anafunga mchana, anainuka usiku kufanya ibada. Afadhali wewe ulale, lakini na majirani zako wana raha na wewe, kuliko wewe umeinuka na majirani wote ukulani wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla hatujaamua, siku zimebakia kidogo hizi, kabla kufanya sulhu na Mola wetu. Unajua maana sulhu? Kupatana na Mola wetu. Patana na ndugu yako, patana na ndugu yako, patana na ndugu yako, patana na mnaita kupatana, sio? Mtu aweza kuja kusema lakini yule ndugu yangu bwana ustadhi hata ukafanya vipi? Unajua maana kupatana nini? Wacha nikuwekee wazi. Si lazima mimi na wewe tuzungumze, si lazima mimi na wewe tuwe marafiki, lakini ni lazima mimi na wewe tuwe hatuzungumzi. Yaani hakuna kwetu sisi mimi na wewe hatuzungumzi. Mimi hatuzungumzi mimi na wewe, lakini ikihitajika kuzungumza tunazungumza. Basi. Na kuna jambo Akbar, hebu mwambie brother kadha. Si ni brother yako, mimi na hatuzungumzi, haitakiwi. Lakini naweza kukaa mimi na wewe tusizungumze, lakini ikihitajika kuzungumza tunafanya nini? Tunazungumza. Si lazima mimi na wewe tuwe marafiki, lakini ni lazima mimi na wewe tusiwe maadui. Boss, brother yako wewe rafiki yako? Hatuna urafiki. Kwa nini? Basi tu hatuna urafiki, lakini hatuna uadui. Kuna mtu anaweza kuzaliwa naye pacha na asiwe rafiki yako, na mtu amezaliwa from nowhere akawa rafiki yako. Hii ni mambo Mwenyezi Mungu ameweka, kwa sababu roho, Mtume swalla sallam asema al arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Roho zilijuana wakati ule Mungu alipozikusanya roho zote, kisha akaziuliza alastu birabbikum qalu bala. Sasa roho zilijulikana wakati Adam bado hajaja ulimwenguni, roho zishawahi kukutana. Sasa kuna roho zilikutana zikafurahiana, zikapendana, zikaheshimiana. Ndio siku saa nyingine wewe umuona mtu tu, salamu, mimi nakujua unijui, waijua roho yangu mimi unijui, lakini roho yangu na yako imefanya nini? Na wewe mtu saa zote uko karibu naye, atamani muwe rafiki, haiwezekani, haiwezekani. Kisura afanyavyo, henda pengine akakupa na pesa, lakini boss, hata siku moja basi utamani kuja kula kwangu, tapanga mambo mengi. Hiyo usikia dhiki, wewe humpa na senti, lakini usikia dhiki nini? Roho yako na yake hazikujuana. Hana uadui na wewe, lakini hana urafiki na wewe. Kwa hiyo muhimu ni wewe usiwe na ugomvi na mtu. Si lazima wewe uwe na rafiki na mtu. Si kila mtu aweza kumfanya rafiki yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja katika masahaba, akamwambia lau ukamnisha mnafiki asali atakuchukia, na lau ukamnisha mumin subili atakupenda. Kwa sababu apendao mazuri apenda mazuri hana sababu, na apendao mabaya. Unajua kuna watu wanapenda mazuri. Jana nilitoa mfano mmoja nikasema kuna watu wamezoea maneno mazuri, maneno ya kheri, basi hata akiwa choni anajisahau kama yeye yuko Unaweza kumuita fulani mkochoni, haya basi usichelewe, akakujibu inshallah. Au haitokei? Wajua kwa nini akasema hivyo? Kwa sababu ashazoea kutaja inshallah. Kuna na mtu atamka msikitini, mwambie bosi, mimi natangulia. Okay, sawa bro. Ha, uko kwenye nyumba ya Mungu hawezi kumtaja Mungu. Yatokea haitokei? Tofauti. Huyu kazoea Mungu, basi hata akiwa chooni yeye haoni wa kumtaja ila ni nani? Na huyu hakumzoea Mungu, hata akiwa msikitini yeye hataji Mungu, hataji Mungu. Ni roho izoee, roho yako ukizoea. Sasa wewe roho yako ukiizowezesha kutokuwa na chuki, ni mtu atakuchukia wewe, lakini wewe hujui kumchukia yeye. Maanake leo mtu akaja kuuliza, bwana, nasikia wewe na ndugu yako mmegombana. La, mimi sijagombana naye. Mimi sijagombana naye. Wataka nikuthibitishie lipi? Yuko tayari. Mimi nataka umsalimie. Bismillah, twende. Salamu alaykum. Mbona hakukujibu? Sasa hapo hilo usiniulize mimi, hilo muulize mimi. Nimelifanya, mimi nimemsalimia. Mimi langu ni kukusalimia, ama kunijibu. Waswahili hukwambia punda kumpeleka mtoni kazi rahisi, lakini kumnywesha maji ni khiari yake. Wewe kumpeleka kwenye sehemu ya kunywa maji ni wewe, utamtwanga mbate atakwenda, lakini kwa wakati wa kunywa maji sasa hiyo ni khiari yake. Sasa asokuwa na ugomvi yuko tayari, bwana yule nasikia anasema wewe umegombana naye, mimi sijagombana naye, waweza kwenda kumsalimia? Twende bwana, salamu aleikum kaka, shikamoo. Sitaki. Kuna lipi jingine? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim, huwezi wewe lako wewe tu fadhak, basi wewe salimia. Tena angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sallim ala man ta'rif wa man la, wewe toa tu salamu, manake kuonesha kwamba wewe roho yako safi. Lakini kuna watu ukiona hutaki hata kuona, hata utajifanya umelala. Kuna ule mnyama anaitwa mbuni, akimwona simba hutukua kichwa akakitia, akaulizwa kwa nini, asema madamu mimi simuoni na yeye hanioni. Simba aja pale pale akamla. Ujinga wake, ati utie kichwa chini ya mbawa nini? Madamu mimi sikuoni na wewe sikuoni vipi, na wewe umeniona ndo ukajificha ukatia kichwa. Sasa kuna watu utamwona mtu hata amekuwa kisha ati basi hao ndo watu kwa jicho kweli kweli, mpaka wewe umepita. Mdanganya nani bwana? Illa man atallaha biqalbin salim. Hichi ndicho kipindi cha kusafisha nyoyo zetu. Wacha nikuambieni ukweli. La mwisho nitakalo kulizungumza, ndugu zangu, siku zimebakia kidogo, na usichukue ibara ya kusema Ramadhani yatuaga, ya kusema twaiaga. Sisi tunasema hivyo, twaiaga Ramadhani. Wallahi hatuiage Ramadhani, ni Ramadhani yatuaga sisi. Ngojea, mimi na nyinyi, mwenyeji nani hapa Unguja? Mimi na nyinyi, mwenyeji nani hapa Unguja? Nikiondoka ni nyinyi mtaniaga au mimi nitawaaga? So mimi ndo nenda zangu, si ndio? Mimi si ndo nenda zangu? Nyinyi mko kwenu, ndio Ramadhani. Nyinyi ndo Ramadhani, mimi sisi wageni. Sasa Ramadhani yatuaga sisi, maanake sisi ndo tuondoka. Ngoja wewe, Ramadhani ilianza na wewe au ulikuta? Mimi na wewe tuliikuta Ramadhani au tulianzisha sisi? Mbona mujibu? Hii Ramadhani tulianzisha sisi au tumeikuta? Na tutaiacha. Sasa mgeni nani? Wenye kuagwa nani? Ndugu zangu, tuangalie. Waarabu wanamsemo, wanasema ya gharib gaadib, e mgeni kuwa na adabu. Angalau watu wakikusindikiza wawe na machozi watoka, miskini amekaa na sisi vizuri, lakini kwenda fadhali ondoke, sirudi tena. Akhi, kuna watu Ramadhani itakuwa ikiwaambia namna hiyo.
Na kuna watu Ramadhani itawatoka na machozi ya wakosa, walikiheshimu Ramadhani, walikiithamini Ramadhani, walikiitambua Ramadhani, wakiifanyia haki zake yake Ramadhani kisawasawa. Tujiulize mimi na wewe, tumeheshimu Ramadhani itakiwavyo? Tumeithamini Ramadhani itakiwavyo? Tumeitendea haki Ramadhani itakiwavyo? Je, tutarudi tena? Yule alisema ya laita shi'ri manil maqbulu minna fanuhanni, natamani nijue nani alotakabaliwa, tumpe tahnia, tumpe congratulation. Wa manil matrudu fanuazi. Lazima kuna watakao kufaulu, Mungu atujalie katika hao. Na ikiwa wajiona bado hujafaulu, nafasi iko. Ndio nikamalizia hotuba yangu, innamal a'malu, hizi siku zilizobakia, nini nia yako? Nini malengo yako? Umekusudia jambo gani? Wajua wewe umeipa Ramadhani haki itakiwavyo? Umeipa falakal murad? Hujaipa, nafasi unayo. Henda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hichi kipindi cha lala salama. Ndugu zangu, farasi, kama umewahi kutazama mashindano ya farasi, utaliona farasi halendi, lakini ikifika ile raundi ya mwisho utamwona ametoka toka koko. Yaani tutashindwa hata na farasi. Amejua sasa hiki kipindi cha lala salama, akatoa pumzi zake zote. Ukamwona farasi alikuwa namba 6, anapita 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 mpaka amekuwa namba 1. Kwa nini mimi na wewe twashindwa kuwa hivyo? Haya masiku yaliyobakia si kidogo. Siku moja tu ukiwa mkweli kwa Mola wako, wallahi si kidogo. Saa moja, dakika moja, ukakaa na Mola wako kwa ukweli, ukamlilia Mola wako kikweli kweli. Lakini usikwambia hivi ukasema basi mimi nangojea ile dakika ya mwisho. Una hakika utafika? Ni wangapi walitamani hili juma la mwisho walifikie? Wako wapi? Ni wangapi walitamani tarehe kama ya leo? Wako wapi? Kwani mimi na wewe ndo wajanja? Kwani mimi na wewe ndo mahodari? Na hatujui tutamaliza. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe hatima njema. Lakini haya masiku yaliyobakia tuhakikishe kila mmoja, kama una mwenzako umegombana naye, nastalih ma, tufungeni suluhishi, tusuluhiane na Mola wetu. Kabla hujapatana na Mola wako, patana na mwenzako. Mwenyezi Mungu huona raha. Katika maajabu ya Mwenyezi Mungu ni wakati mimi na wewe tunapotubia, Mwenyezi Mungu hutangaza mbinguni, akawatangazia malaika akamwambia, fulan bin fulan istalaha ma'i, fulani bin fulani amepatana na mimi. Mungu anaona raha, subhanallah. Yani anafaidika nini Mungu wewe upatane naye? Si utakwenda kumkera tu kumwambia Mungu basi ni maana hichi, Mungu ni maana, lakini basi hata kwa sababu yeye amekuumba, anaona raha wewe kupatana, wewe ukipatana naye yeye anatangaza. Subhanallah. Ushawahi kusikia tajiri akasema amepatana na maskini akatangaza? Na anakuambia boss, hiyo ndo last chance. Ukifanya mchezo sasa usiniulizie tena mimi shenzi. Lakini angalia Mungu, Mungu na ukubwa wake na utukufu wake na kiburi chake, anatangaza mbinguni, abdi istalaha mai, mja wangu kapatana na mimi. Raha leo, ana raha Mwenyezi Mungu mja wake. Subhanallah. Tufungeni sulhu pamoja na Mola wetu, turudini kwa Mola wetu, tutubieni kwa Mola wetu, tumlilie Mola wetu, hasa tukubali. Hakuna raha kama kukubaliwa na Mola wako. Wallahi hakuna raha kama kukubaliwa na Mola wako. Utakapokubaliwa na Mola wako hutoona kitu tamu zaidi ya yeye. Nimalizie, bado na wakati, nimalizie kwa kisa hichi. Kuna mtoto mmoja barobaro, sio barobaro mnaita nani? Barobaro, kijana mvulana alikuwa anampenda msichana mmoja, na yule msichana ni msichana mcha Mungu. Basi yule akapeleka salamu kwao, mimi mama Sina mke mwingine ila fulani, mimi namtaka yeye tu. Lakini ki-environment, kimazingira, haiwezekani huyu mvulana kuja kuoa huku. Hawa matajiri, hawa na pesa, lakini msichana mwenyewe mcha Mungu. Yule msichana akamsikitikia yule mvulana vile anaonesha kwamba kweli amtaka yule msichana. Yule msichana akamwambia, mimi nitakukubali lakini kwa sharti. Sharti gani? Sharti moja tu. Amwambia sema. Amwambia mimi nataka imamu akisema istau uko nyuma yake kwa muda wa siku 40. Muda wa siku 40, swala ya alfajiri, ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi, ya isha. Imamu anaposema istau, we uko nyuma. Hilo tu. Unajua mtu ukipenda, ambaye utoke hapa mpaka Makunduchi kwa miguu, tena guu moja moja utaruka umeona mtu njiani. Akakubali. Yeah. Yeye akaona ni jambo rahisi bwana. Sikuswali tu. Aka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mashallah. Endelea. Hakosi, hakosekani. Mpaka imefika 40. Yule msichana yuamtizama tu akipita. Imefika 40 bado yuenda msikitini akirudi. 50 yuenda akirudi. 60 yuenda akirudi. 70. Huyu ni vipi tumekubaliana 40? Msichana sasa atuma salamu ape yule mfulana. Ambiwa vipi wewe? Yule msichana akusubiri wewe. Unajua alituma salamu gani? Akamwambia jazakillahu khair. Mimi nilikuwa nakutaka wewe, lakini nimeenda kwa Mungu, nimempata Mungu mtamu kushinda wewe. Sitaki tena mtu mwingine. Sitaki kitu kinishughulishe tena na Mungu. Khalas, nimeona raha kwa Mola wangu, raha ambayo haina mfano. Mimi nakuombea Mungu kheri, akupe mwenye kheri, lakini mimi hapa ladha niliyoiona kwa Mola wangu sitaki tena kitu kingine. Ya salam. Angalia, huyu alikwenda kuswali, nia yake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Mwanamke. Mimi na wewe tutakao kutia nia leo, kila tukifanyacho tukifanya kwa ajili ya nani? Tutakuwa na hali gani? Unajua Mungu ana ghera. Mungu ana ghera. Ukifanya jambo lake hata kama si kwa ajili yake yeye, Mungu ulibadilisha akalileta kwake yeye. Subhanallah. Je, ukifanya kwa ajili yake? Kwa hiyo nia zetu twanuilia nini hizi siku zilizobakia? Tutie nia njema, tunuilie kuwasaidia majirani, tunuilie kuwapa furaha wasiokuwa na uwezo, na tunuilie kufunga sita kuanzia sasa. Tia nia ya sita na wewe ukiwa kwenye Ramadhani. Maanake wajua ukitia nia ya jambo ndani ya Ramadhani, thawabu zake pia huwa ni nyingi. Utapata thawabu 70. Thawabu ya nia 70 yule atakayekutia nia baada ya Ramadhani. Tia nia kwa kumsaidia jirani yako asokuwa na uwezo wa sikukuu, msaidie. Asokuwa uwezo wa iftari, msaidie. Mwenye deni, waliokuwa hospitalini una uwezo kumsimamia matibabu, msaidie. Tia nia, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutimizia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Dakika 2 zakatul fitr.
Asema dakika 2 zakatul fitri. Zakatul fitri, kwa nini ikaitwa zakatul fitri? Jina la kwanza bila shaka tunajua ni zaka, zaka. Lakini fitri zimefungamanishwa na Eidul Fitri, kula. Manake hizi ni zaka za kula. Hizi ni zaka za kula. Manake kule kula wewe ndio itakulazimu moja katika sababu ya wewe kutoa zaka ni kwamba ulifunga na sasa umekula. Zakatul fitri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa sema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri sa'an min at-tamri au sa'an min al-burr au sa'an min ash-sha'ir ala kulli muslimin dhakarin wa untha kabirin wa saghirin hurrin wa abdin. Mungu amefaradhisha zaka kwa kila Muislamu, Awe muungwana awe mtwana, awe mwanamume awe mwanamke, awe mtu mzima awe mtoto mdogo. Sa'un min atamra, ima pishi moja ya tende au pishi moja ya ngano. Na hapa ndio kuna tofauti sasa, wanazuoni wametofautiana kwenye pishi. Pishi ni kipimo. Hichi kipimo kilipimwa vipi? Napenda munisikilize hapa. Kipimo kilothubutu ni kwamba kulitekwa, kukatiwa kwenye kipimo. Kulifanya nini? Kulitekwa. Na haya mateko yalikuwa ni mateko mangapi? Mimi upenda mtu anijibu ndio ujue kwamba yeye mko. Mwajua kuteka? Teka hivi. Yaani leo mtu akaja akakwambia bwana teka saizi yako uende. Si utateka wewe? Sasa bila shaka si tumemwona mtume akifanya nini? Akiteka. Sawa? Na mimi na wewe tutachukua kipimo kufanya nini? Na mimi na wewe tutachukua kipimo ni kufanya nini? Kuteka. Lakini mimi na wewe kuteka kwetu sawa sawa? Sasa tutukue Nigeria midude sawa sawa na Kichina kitu kama hapa, watateka sawa sawa? Yule akiteka ikipimwa itatoka kiasi gani? Pengine teko moja kilo nzima. Aje na Mchina naye ateke Kichina kwa Kichina robo kilo. Amekosea yule kusema kipimo ni robo kilo, ha? Kwa sababu amesema kwa yeye ile robo kilo ameitoa kwenye nini? Kuteka. Na yeye kule kuteka aliitoa, aliona kwa nani? Ndipo pale ukaona Abi Hanifa ana kilo 4, mwingine ana kilo 2. Tatizo ule aliyokwenda kwa Abi Hanifa vipimo vyake vilikuwa nzito sana. Teko moja kilo nzima, mateko manne atakuwa kilo ngapi? Mtu wako watu wa kuteka kilo hakuna. Kwa la kwanza hili kwa katika teko. Pili, hapa Unguja michele kwa aina ngapi? Mingi, tuseme aina 5 tu. Hii michele yafanana katika jina kwa yote yaitwa michele, lakini hata majina kuna pishori, sijui kuna mbea, si kuna mchele mbea, sijui ukala huo mchele mbea, na kuna mchele waitwaje kitumbo. Hii kwa sisi twapima, twaendelea na pishi, ingekuwa kazi rahisi, hakuna kuangalia ni nzito si nzito, mipishi. Yaani mimi nikikwambia mkebe, zamani tulikuwa una ile mikebe ya kaboi, makumbuka kaboi? Kaboi na kimbo, makumbuka ile? Sasa pishi ni ule mkebe wa kilo 2 wa kaboi, sawa sawa ule sisi huita mfuto ule, ni sawa sawa ndo pishi. Sasa lakini hizi tende za tofautiana, kuna tende sijui yaitwa ambar, kuna tende yaitwa nduna, kuna tende yaitwa sukar, kuna tende sijui yaitwa ajwa, kuna tende sijui yaitwa sijui nini, kuna pweza, kuna ngisi.
Yani majina ya tende kibao, lakini zatofautiana uzito. Wakati Mtume hakuangalia uzito, aliangalia ile sehemu ya kufanya nini. Sisi tulipokuja katika masala ya vipimo sasa ndo tukawa kila kitu lazima kifanywe nini? Kipimo. Ndo huyu sasa atakwambia kilo 2. Ukimsikia mtu amesema kilo 2, amesema kilo 2 kwa namna walivyopima wao, kipimo chao kile kilopimiwa ni mchele, lakini ni ule ule. Kwani mchele wa Pakistani ni wa kumezwa Unguja? La, bila shaka utatofautiana. Hata kama na wewe utasikia kuna pishori ya Kenya, kuna na pishori ya wapi? Pakistan. Ni kweli si kweli? Wale wana pishori na sisi tuna pishori, lakini zatofautiana uzito, zatofautiana ukubwa, zatofautiana harufu, zatofautiana. Tuko hapa tumefahamu vizuri hapa. Sasa unaposikia hawa wanasema kipimo fulani, hawa wanasema kipimo fulani, usigombane. Maana ya kutofautiana kipimo ni kutofautiana wapimaji. Kipimo ni kile kile kwa jina, lakini anatofautiana nini? Upimaji. Huyu kapima kiwao na huyu kapima kisisi. Sasa kwanza tuelewe ni swau. Hii swau pishi imetofautiana kwa wanazuoni. Kuna wanaosema kilo 4, kuna wanaosema kilo 3, kuna wanaosema kilo 2, kuna wanaosema katikati ya hizi, yaani kilo 2 kwenda juu, kilo 2 na robo, kilo 2 na nusu, kilo 3 kasorobo, kilo 3 na robo, kilo 3. Lakini wako walosema kilo 2 na wamepata, wako walosema kilo 3 na wamepata, wako walosema kilo 4 na wamepata. Kwanza hapa tupaelewe, tumepaelewa vizuri hapa. Tuje masala ya pili. Hizi kilo 4 ni nini? Ubuyu, achari, sawa, samaki, pweza. Tutoe kilo 4, tutoe kilo 2, tutoe kilo 3 ya nini? Ima tende. Lakini kweli huku kwetu mtu hula tende chakula? Yaani mtu mweke mchele na tende kama chakula atapokea nini? Mchele. Lakini ndio kaona Mtume kataja kila aina, imma sa'un min atamri, pishi ya tende au pishi ya ngano au pishi ya shair. Shair na burru au shair ni kama kusema mchele, pishori na mchele wa kawaida, mchele wa Mbeya. Zile ngano pia ziko aina tofauti tofauti, kuna shair, kuna bur, kuna hinta. Zote hizi ni aina ya ngano. Waarabu Mungu amewajalia ngano kwao iko design nyingi, kama kwetu michele iko design nyingi. Tumefahamu hapo? Sasa mchele haukutajwa katika hadithi kwa sababu Mtume swalla sallam kula mchele. Waarabu walikuwa hawajui mchele. Waarabu mchele ni katika miaka 500 tu ya karibuni, ilikuwa ni ngano tu Waarabu, mchele alikuwa haujui. Na ndio ukaona Waarabu zamani walikuwa wakizaa watoto kidogo kidogo, waanza kula mchele, wamefungukiwa kweli. Hakuna kitu kinaleta kuzaa kwa wingi kama mchele. Ukiangalia zile nchi wanaokula michele, wajua katika Afrika nchi yenye watu wengi ni nchi gani? Nigeria. Na ndio chakula chao kikubwa ni mchele. Wewe ukitaka familia yako kwenu wazae kweli kweli, wapige mchele asubuhi, mchele mchana, mchele usiku. Wewe angalia India mchele, angalia Indonesia mchele, angalia China mchele. Zile nchi ambazo huliwa sana mchele, ndio utaona familia yao wako wengi, unazalisha mchele. Ngano kijana mmoja wawili, kama ng'ombe hazai zaidi. Unaona ng'ombe uzapata nadira mchele. Lakini sharia lam tataqayyad, haikusema lazima nanyi mtoe ngano. Nyinyi mwala nini kama chakula? Sisi chakula kama chakula ni mchele, hakuna la ngano ni chakula. Huku kwetu mtu kula chapati mchana ni kutamani, Lakini kawaida mchana watu wanakula wali, ndio mchele, kama wali ni pilau ni biriani, lakini ndio sampuli hizo hizo za mchele. Sasa tunabidi sisi tutoe mchele. Je, tutoe mchele au tutoe pesa? Hapa nafikiri hapa ndo watu walikuwa wanapo pasubiri. Sawa? Je, tutoe mchele au tutoe pesa? Jamhuri ya wanazuoni ni chakula. Abi Hanifa pia ni chakula, lakini ameruhusu tutoe pesa. Tunataka tufahamu, wengine wakwambia kwa Abi Hanifa yafaa. Shatuelezee. Ye kwake chakula ni bora pia, lakini pesa pia ameruhusu pesa. Lakini jamanini, nataka tufahamu kitu kimoja. Abi Hanifa ameruhusu, al-Imam al-Azam Abi Hanifa rahmatullahi alayhi, yeye ameruhusu pesa, asema lengo aghnuhum anil mas'ala, tukimpa pesa pangine yeye hahitaji chakula, ahitaji kitoweo, pangine yeye hahitaji chakula, ahitaji matibabu, pangine yeye hahitaji chakula, ahitaji nguo, pangine hahitaji chakula, ahitaji kwenda kulipa bili, ahitaji kununua luku. Sasa wewe siku ya Idi una wali mzuri, lakini nyumba giza, hakuna feni, hakuna, utaenjoy vipi? La, madhehebu mengine wakasema la, Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja hela hadithi kadhaa wa kadhaa kwenye zaka za fitri, mbona hakututajia hela? Mtume kataja hela, maana yake zilikuwa zipo, haziko hela. Kwana kwenye hadithi amesema toweni tende, toweni mahindi, toweni mtama, toweni ngano, akasema au toweni hela. Sasa ukifuata madhhabu ya Abi Hanifa ukatoa hela yafaa, lakini kuna kitu katika fikihi chaitwa mas'alatu talfiq. Talfiqi ni vipi? Madhehebu yote hairuhusu pesa, yaruhusu nini? Chakula. Anayeruhusu pesa nani? Al-Imamu al-Azam Abi Hanifa. Sasa mimi nataka nitoe pesa kwa kumfuata nani? Abi Hanifa, lakini pesa zenyewe nitoe kilo 2 kwa kumfuata imamu gani? Shafi. Ha? Shafi amesema haifai pesa. Shafi amekwambia mimi pesa kwangu haifai, mimi kwangu zinaofaa nini? Chakula, na chakula kwangu ni kilo 2. Kilo 2 basi tatoa pesa kilo 2. Pesa kwa Shafi haifai. Lakini Abi Hanifa amefaa. Lakini Abi Hanifa si kilo 2. Kwa hiyo toa kwa Abi Hanifa, lakini uliza na Abi Hanifa kilo ngapi? Kilo ngapi Abi Hanifa? Toa 4. Hakuna cha Mwenyezi Mungu atuambia udkhulu fi silmi kafa. Ukiamua kuwa wewe ataka kufuata hukatazwi wala hujakosea wala usiseme basi utakuwa mara. Haikatazwi katika sharia. Mimi ni katika swala nitafuata Abi Hanifa, katika swaumu fuata swala Abi Hanifa kuanzia udhu mpaka kupiga salamu, sio udhu wa kishafi, swala ya kihanifa. Tofautishe, hebu jitolee tukujue wewe ni rangi nyeupe au rangi nyeusi, sio huku na huku changanye mchanga. Ile mixi kafanye mbatata urojo huko ndo ufanye mix, lakini kwenye dini usi mixi mixi. Maana kuna watu wengine wanapenda mixi, kila mtu oi changanya hapo, changanya kwenye urojo. Lakini kwenye dini ukiamua kutoa zaka za fitri kwa kupitia Hanafi, toa Hanafi kiasi, na toa Hanafi kipimo, na toa Hanafi kile anachokikubali. Ukiamua kuja huku kwingine, toa kwa kipimo cha Shafi. Shafi hakubali pesa, hakubali nini? Chakula. Sijui nimenifahamu hapa? Wala hakuna tofauti ya thawabu, kwa sababu wewe ukitoa mbili, lakini yule ametoa nyingi, ye kwake si nyingi, ye kwake ndio kipimo, na mimi kwangu si kidogo, kwangu ndio kipimo. Sasa ngojea, Msafiri adhuhuru swali raka ngapi? Msafiri raka ngapi? Atapata thawabu kidogo, ndo adhuhuri yake. Na wewe Mnguja utaswali raka ngapi? Utapata thawabu nyingi. Wewe ndo adhuhuri yako. Sasa mimi ile kilo 2 ndio kipimo changu, na wewe ile kilo 4 ndio kipimo. Sasa wewe hupati kipimo kwa kilo 4, wewe wapata kipimo cha zaka. Maanake wewe ukisema mimi nimetoa nyingi, kwani nyingi wewe uliotoa umetoa nini? Zaka za nini? Za fitri. Na mimi kilo 2 nilotoa nimetoa zaka za nini? Sote tutapata thawabu za zaka za fitri. Ehe, masala mengine. Hii zaka za fitri ya mlazimu nani? Ya kumlazimu kila Muislamu mwenye uwezo ambaye amiliki chakula cha siku ile ya Idi na usiku wake. Ikishakukulazimu wewe, mimi ni lazimu. Ikiwa mimi nina mke, yani lazimu na mimi nimtolee mke wangu. Yani imenilazimu mimi, yani lazimu nimtolee mtoto wangu. Kila mtoto wangu ambaye kwamba bado hajabalighi au amebalighi lakini yuko chini ya toa yangu, yuasoma skuli, ni mimi nimemweka kusoma. Sio ni jana liketizie, halitaki kazi, halitaki bazi, halitaki lolote. Mbona sikia njaa, liambia ukalikajitolea zaka za fitri. Mke asiwe na dhiki, maadamu yuko chini ya taa ya mume, zaka zake anayemtolea ni nani? Mume. Ametoa watoto, hata kama mke ameachana na mume, wewe usiwe na pressure mke, inawalazimu watoto watolewe na nani? Na baba yao. Baba yao kuangalia waangalie, na zaka siwatolee. Wewe watakiani wewe mwanamke, si madhambi atapata yeye? Maana wengine watizie kiao tu, itizie wazimu. Mimi kiwatolea ni sawa, usiwatolee, mwate yeye apate madhambi, kumbe wampenda. Ya wewe mwanamke upate madhambi, huna dhambi hata kidogo kama hukuwatolea. Si wana baba yao kwa hai, mwate. Ehe. Je, twafaa kupeana zaka? Mimi nitakupa wewe na wewe utanipa mimi. Watu wajanja. Yaani mimi zaka zangu nikupe wewe na wewe unipe mimi. Haifai kwa maagano. Kwa kuagana haifai, lakini kwa bahati mbaya yafaa. Bwana shika nini, nitakuelezea baadaye. Hana wewe shika, nitakuelezea baadaye. Hatukuagana sisi. Mimi nilikupa maadamu mimi nastahiki kupokea ni sawa sawa, na maadamu wewe wastahiki kupokea ni sawa sawa, lakini hufai kumpa kila ambaye kwamba wafaa kumlisha. Wafaa sio wafaa, ni lazima. Wajua mimi naweza kukutolea wewe zaka, mimi naweza kumtolea huyu zaka, yeye aweza kumtolea mimi zaka, huyu aweza kumtolea mimi zaka, huyu aweza kumtolea mimi zaka, lakini je, ni lazima? La. Mimi ni lazima, nimesema mimi kama mimi ni lazima nimtolee mke wangu, ni lazima niwatolee watoto wangu. Wazazi, ikiwa mimi nawalisha wao, ikiwa mimi nawalisha wao, ni lazima niwatolee. Lakini na wewe mpaka uwalishe, mwambie tu mzee, zaka mimi ndo nitafanya. Lakini wakiwa hai, manake wengine ati sasa babake amekufa ndio ustadh, nafaa kumtolea mamangu alokufa, alipokuwa hai alimtolea. Ati sasa ndo ati imani imeingia sasa, imekula kwako wewe. Hakuna kutolewa zaka za fitri za maiti. Lakini kuna masala mengine mtu utasikitika anapokuuliza ati mimi ufaa kumpa babangu zaka? Yaani kama alikuwa yafaa, onesha babako ungemsaidia ila zaka. Hey, zaka. Wajua zaka sikumpa. Wakati unaponipa mimi zaka huko nipa, umetoa 210 by force. Wataka hutaki, toa. Yaani wewe mzee wako mpaka umpe kitu ambacho Mungu amekulazimisha kumpa. Pumbavu, toa. Ndio zaka. Zaka wataka hutaki utafanya nini? Hebu wewe wafurahi. Wewe tukufanye wewe ndio baba sasa. Wajua saa nyingine ukitaka kabla hujauliza swala jiweke wewe position ya yule.
Siku moja mimi mtu alikuja kuniuliza, ustadh, kuna bwana mmoja amenikosea sana sana sana, nimfanye nini? Nikamwambia mfanye lile lao ungekuwa wewe umemkosea yeye, ungetaka kufanya nini wewe? Amsamee. Sasa kumbe wajua. Yaani wewe kama ulikuwa umemkosea yeye, ungetaka yeye kufanya nini wewe? Amsamee. Basi na msamee. Jawabu hilo nalo. Sasa wewe jiweke wewe ndiye baba, ungependa mtoto wako awe hakupi ila zaka? Ungependa saa zote mtoto wako akuulize, ba, kuna kitu umekutumia hapo kwa simu usije ukasahau. Ba, na hizi kama utahitaji chochote, hizi ziweke akiba tu, eka akiba tu, na kama utahitaji kisha sio muulize, baba, zile pesa umezitumia, umetumia kununua nini? Wewe umempa, fanya adabu. Yaani kuna watu maskini wa kontroli wazee wao, utafikiri sijui wa kontroli wafanyikazi. Nasallallahu salamata wa afia. Na hawa nao wataka Lailatul Qadr. Hiyo Lailatul Qadr utolewa na serikali, kama labda ya serikali ya chama hapa, kikao ya Mungu, na wewe huheshimu wazazi, sidhani. Kwa hiyo tuhakikishe tuifikishe kwa wanaostahiki. Wanaostahiki zaka za fitri kupewa ni wale wale wanaostahiki kupewa zaka, wale wale. Angalia wewe nani umpe. Narudia tena, musiagane. Lakini mwaweza zaka za watu watatu mkampa mtu mmoja, huyu akampelekea na huyu akampelekea, na naye takula leo takula na kesho. Lakini simwambie mtu, oi, nishapata mimi mtele, nipe senti. Maskini hachagui. Maskini uchagua. Uko maskini utampa chakula ukamwambia asante bwana, mimi niangalie senti bwana. Wewe si maskini, katafute mwingine. Maskini umpacho sema hii cha leo, akipewa tena cha kesho, akipewa tena, mara itakula mchele mpaka nitoke jasho la mchele. Alhamdulillah. Nafikiri tumegusia itoshavyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Natoa shukrani kwa naitwaje? Hanafi Masjid. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, na inshallah isiwe ni